Kata ya Mahenje ni kata ambazo sisi CCM tunazitazama kwa macho mawili. Kwa macho, na kwa sababu tunazitazama kwa macho mawili, mimi nasikitika kama tunapanda ama tunashuka, kwa sababu hii kata ni kata ambayo wote tunaifahamu na lazima tuitilie nguvu, na lazima wana CCM tujitambue. Nimekuja kwenye kata ya Mahenje kwanza kukoka moto. Hebu tuseme koka moto. Kukoka moto. Kwa kama kuna mtu ana baridi amwambie tumekuja kukoka moto. Ndio maana nimewaambia watumishi ambao hawajafika wajipange sawa sawa. Si hatuwezi kujenga shule tukakimbizana, alafu yeye siku moja kuja kutusikiliza kutuambia mambo yetu anaona shida. Sasa kama shida akafanye nyumbani kwake. Nyerere alisema chama kikiwa legelege serikali itakuwa legelege. Ile shule inayumba kwa sababu mwalimu mkuu yule yuko vibaya. Tunaomba tuondolee, sisi hamwezi kushinda kwa sababu ana mambo ya COVID. Kwisha biashara. Una shida nini? Unajua wewe kwambia watu hawajui. Sisi Mungu alisema mbinguni kuna makao mengi. Si Yesu alisema kama hayapo ningewaambia. Na sisi CCM tuna makao mengi. Kama hayapo si tungewaambia. Si ndio kweli? Yaani jamani, watumishi wa serikali wilaya ya Mbozi tunao 3,000 kwenda 3,400. Sema lazima viongozi wa chama kila mtu kwenye eneo lake afanye kazi. Sisi moye. Kwa ziara hii nilionayo ni ziara ya pili katika kata 29. Nilianza na kata ya Shiwinga, nikaenda na kata ya Igamba, leo niko kata hii hapa. Na hakuna siku ambayo nimepumzika bila kugusa kazi ya CCM. Hakuna siku. Yaani wewe mwenzangu uliyechaguliwa, jiulize kuna siku umegusa kazi ya CCM? Yaani katika siku yako inaisha umewahi kugusa siku ya CCM, kufanya kazi ya CCM? Jiulize. Jana nilikuwa na kijiji cha Igamba, palikuwa na shida, palikuwa na wezi pale. Nimeshughulika nao kweli. Kwa sababu ilani ya CCM nasema tutafanya nini? Tutaimarisha ulinzi na usalama. Ilani ya CCM. Wamuibia sasa kilimo pikipiki yake mpya, amekaa sina na wakaiba. Sio umemwibia mwenyekiti wa kijiji, sio wakaiba kwa mwananchi. Sasa tutaacha hapo? Hatuwezi kuacha. Kwa lazima tushughulike nao. Hapa kazi ni kuziona serikali zetu zinafanya nini na wakati gani, tuna wakati gani, wakati mgumu ukoje. Lazima wananchi watambue kama kuna serikali. Wananchi wasipojua kama kuna serikali, hatuwezi kutawala. Na mimi pia lazima nijue kuna serikali. Uongo kweli? Na wewe lazima ujue kuna serikali. Hapa tumevalishana makoti. Wewe bwana utakuwa utaenda upande huu, mimi nitabaki hapa, wewe utaenda huko. Hapa tumevalishana makoti. Kama maendeleo mpeleke na mgambo. Unajua mgambo bwana wa kijiji anafanya kazi na mgambo wa kijiji. Ukimpa tu majukumu mgambo wa kijiji. Niwahi kusema bora utakamatwa na askari, sio mgambo wa kijiji. Wewe huwezi kusema nikabadilishe viatu vimechanika, mgambo wa kuelewa sasa bwana huyo chukua tajiri. Sasa hivi nikufikishe. Askari anaweza kalembalemba kidogo, lakini sio mgambo. Kwa sababu mgambo ajira yake anajua ni ya kijiji hicho hicho. Akikosea haendi kijiji kingine. Kwa hiyo lazima uwe mwaminifu percent. Bwana nikupe.
Msingi hapa tunachokitaka ni kwamba wananchi wawe na discipline kwenye chama chao. Hapa tumekaa tuna upande wa chama na serikali. Sisi wote ni wamoja. Sisi wote ni wa kama hatuwezi kuungana kwa pamoja, maana yake maendeleo hayawezi kuwepo kata Mahenje. Mtu ana nafasi ya kuchangia maendeleo kwenye eneo la Mahenje. Sasa muda wa kwanza tulikuwa tukikaa na watumishi, tunaona kama huyu mtumishi ni adui. Akikuona wa chama unaona wewe ni adui. Kwa hatuwezi kwenda pamoja kwa sababu tulikuwa na adui sisi kwa sisi.
Subscribe, like and comment Maputa TV. Maputa TV, we must keep moving.